Kwanza usafi mwanangu, usafi ni kitu muhimu sana unajua, kwa sababu yule jamaa karibu nyumba yake nzima, yani yote kokote unakoenda ni kweupe, yani vimetawala vitu vyeupe, mazulia meupe, sijui speakers nyeupe, studio nyeupe, everything. Yeye mwenyewe anapenda sana white. Kwa hiyo sasa hata nilivyokuwa nimeingia kwamba kuna desturi ya kuvua viatu, unajua eh? Kwa hiyo nilivyovua viatu ilibidi kwanza nitizame mguu wangu kwanza, nikasema nisije nikapiga petu nikapiga chata ikabakia pale, unajua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa nikitizama kama hivyo. So watu yani, unajua, afu kingine hata nyumba yake ni vioo vimetawala sana. Kwa hiyo kuna utofauti tu kwamba hata the way hata anavyoishi ndani ni tofauti. Unajua sisi huku mtu anaweza msanii akawa na bodyguard, lakini bodyguard huyo ni kazi yake tu kumlinda yeye, akirudi hapo yeye anaenda zake nyumbani, yeye anaenda wapi. Lakini mwenzetu yeye bodyguard wake huyo huyo utamuona anamguard, ndio huyo anampikia chakula, ndio huyo ambaye anaishi naye nyumbani. So vitu kama hivyo niliona nikapenda, sio siri, na vina utofauti kwa kweli na kwetu, sababu sidhani kama tunafanya hivyo.